Mtazamaji wa Kalamu TV, tunakuletea taarifa ikimhusu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Ndugu Paul Christian Makonda. Amekutana na vyombo vya habari katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na miongoni mwa mambo ambayo wameweza kuyazungumza ni pamoja na ishu zima ya transformation ndani ya klabu ya soka ya Simba, ikiwa ni miongoni mwa maagizo ambayo ameweza kuyatoa kwa wahusika kuhakikisha kwamba eneo hilo linaweza kufanyiwa kazi na liweze kukamilika kama ambavyo imekuwa ikihitajika. Sasa mbali na kuzungumza suala hilo, Waziri Makonda akazungumzia pia kuhusiana na bilioni 2 ambazo zilitolewa kwa ajili ya watengeneza maudhui katika vyombo vya mtandaoni, na mbali na hilo pia akagusia kile ambacho Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kutoa takribani bilioni 20 kwa ajili ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Na kwenye bilioni 20 ambazo Daktari Samia alizitoa ndiko ambako waliweza kupata bilioni 2 kwa ajili ya watengeneza maudhui. Hii ni chaneli ya Kalamu TV Online. Endelea kusubscribe, endelea kushare na comment. Tuandikie maoni yako pia kuhusiana na kile ambacho umeweza kukitazama. Usisahau kubonyeza alama ya subscribe katika chaneli ya Kalamu TV.
Subscribe, comment and share Kalamu TV Online.
Kwenye nchi yetu. Kwa hiyo BMT, mkae mkao wa kula. Sasa ukiona mashirikisho yanafanya kazi zile zile, basi mtagundua kwamba kumbe nyinyi ndio mnaowalea wafanye hizo kazi. Na bahati nzuri upande wangu huku aibu haipo. Nataka matokeo. Unajua Msigwa hapa anamwangalia mtu anaanza kusema sasa unajua huyu mtu ukimwambia hivi anaweza kujisikiaje? Sasa mimi nawaza watu wangapi wanakosa ajira kwa sababu ya uzembe wa mtu mmoja aliyekalia kiti. Nao wanajisikiaje huko nyumbani wanapokosa chakula? Kipaji anacho, uwezo anao, lakini hakuna platform aliyotengenezewa ya kumsaidia kupiga hatua. Kwa hiyo niwaombe sana BMT, tafuteni uwezekano wa kukutana na mashirikisho yote, na viongozi lazima wajue wanayo kazi ya kujenga uhalali wa heshima ya uongozi walionao wa kushirikia hayo mashirikisho. Mimi natamani kufika hatua tuone hapa Tyson anakuja kuamua ngumi. Maanake ukimleta mtu kama huyo unakuza michezo yenu pia. Nataka tuone watu wakicheza michezo. Mimi nakwambia kama ile rugby raha yake ni kwamba kuna, kwa mfano hapa Tanzania nyinyi unaona kuna mabausa wengi. Kwenye mchezo wa rugby kuna watu kazi yao ni anasimama mahala hapiti mtu. Likikaa kama limekaa kama ukuta. Sasa hiyo ni hela. Kuwa na mwili wa namna hiyo tu ni hela. Kuna wale wengine ambao anachukua mpira anakimbia nao kiasi kwamba ukitaka kumnyang'anya humnyang'anyi, ni hela. Sasa haya yote lazima tuyanyanyue, na mimi natamani katibu mkuu tukirudi hapa turudi na jambo la shirikisho jingine. Mpira wa miguu wakati wanaendelea hivi na mashirikisho mengine yanafanya kazi yao vizuri. Sambamba na hilo kwa BMT ninafahamu na nichukue fursa hii pia kwanza kupongeza timu zetu nne. Sizipongezi kwa sababu zimetolewa, lakini nazipongeza kwa sababu zimefanya kazi ya kuweka alama ya taifa letu. Timu yetu ya Simba, timu yetu ya Yanga, timu yetu ya Azam pamoja na ndugu zetu wa Big Star kutoka Singida. Kuwemo tu kwenye mashindano hayo ni heshima pia. Na mnafahamu ya kwamba Tanzania tumepata nafasi ya kuwa na timu nne. Na ndoto ya kila Mtanzania ilikuwa ni kwenda kwenye robo finali. Yaliyotokea uwanjani ni dakika 90. Hatuwezi kuamua tofauti, lakini mimi nawapongeza kuanzia uongozi wao, uongozi wa Simba, uongozi wa Yanga, uongozi wa Azam pamoja na Singida Big Star kwa kazi kubwa nzuri walioifanya ya kufika hatua ya kupeperusha bendera na kufanya mataifa yaje kwenye nchi yetu kuja kucheza na wao, kwa sababu wasingeingia tusingepata hata hizo pesa ambazo ndugu zetu wenye hoteli, migahawa, watu wa chakula wameweza kuzipata. Lakini tuwatia moyo, ni wakati wa kujiandaa vizuri pia kwa mashindano yajayo. Mwisho wa kutoka kwenye mashindano haya sio mwisho wa mashindano. Maana wameusoma mchezo, wameelewa mbinu, kwa ni wakati mzuri wa kujipanga kuhakikisha kwamba mashindano yajayo basi twende mpaka nusu finali, tusitoke mapema kama ambavyo imetukuta hivi jana. La mwisho katika hilo eneo, nafikiri msajili wa michezo yuko hapa. Naam?
Hayuko.
Aliweza msajili wa michezo, kuna mtu kasogea pale. Ni wewe?
Amesema mwite.
Okay. Msajili wa michezo, nilitaka mkamilishe taratibu za Simba. Simu zimekuwa nyingi kwetu na mimi nisingependa kuanza kutoa maoni na kuingilia mchakato. Na niwahakikishie tu wapenzi wa michezo, kama kuna kipindi sheria zitafuatwa na kanuni ni kipindi hiki cha uongozi wangu. Na msajili kwa mujibu wa taratibu anapokamilisha awajulishe wahusika waendelee. Si tusingependa kama waziri kila mara kuanza kutolea ufafanuzi jambo hili, katiba yao imekuwa hivi, wamefikia hatua hii. Hapana, kwa sababu ni jambo la kitaratibu, kanuni zipo, sheria zipo. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba mnakamilisha haraka. Bado ndio msajili? Sasa usipite hivyo, rudi kule. Ushakaa kwenye buffet unapakua peke yako bila kujali wenzako. Simama tu hapo. Kwa sababu unapopita pia uangalie na wenzako wako kazini hao. Jambo la Simba kamilisha. Na nimeambiwa nataka kuniona, mimi usinione. Si kanuni unazijua? Sheria tunajua. Kwa mujibu wa taratibu, kanuni na sheria tekeleza. Ile gari ikiitwa ST maana yake taratibu, sheria na kanuni. Kamilisha, na ikiwezekana kabla mwezi huu wape majibu wanasimba waendelee na utaratibu wao. Kwa sababu tukianza kuonana hapa tutafikia hatua sema unajua mheshimiwa waziri alielekeza hivi, unaanza kuingizwa kwenye mambo ambayo hata sio kwako. Viongozi na watendaji wote, as long as wewe ndio msimamizi wa taratibu, wewe ndio mwenye sheria, simamia sheria, simamia kanuni. Kato wao wa kutengeneza katiba itakayoweza kupata, kama kuna watu wengine wanaingia kuwadhamini ewala, kama kuna shareholder wengine wanaongeza ewala, kama kuna nini. Lakini tunachotaka sisi tuone timu hizi zikifanya vizuri na hakuna changamoto ya kiongozi au ya kikatiba ambayo sisi kama serikali ni jukumu letu kufacilitate na kuwatoa kwenye hiyo mikwamo. Kwa hiyo nafikiri hilo limeeleweka, si ndio ndugu yangu? Appointment yako wewe wape watu wa Simba huko waendelee na mchakato wao, na kabla mwezi huu jambo hilo limefanya nini? Tumeelewa baba? Jamani ndugu zanguni, baada ya kusema hayo nimalizie na ombi langu moja ambalo lenyewe ni nje ya stori hizi, sababu unajua kuitana kila mara waandishi wa habari sio jambo jepesi pia, na nyinyi ni watu wazito, hawawezi kunyanyuka tu kila mara na kila kajambo unanyanyuka, si ndio? Tukimaliza yote alafu nyinyi mtakuwa mnapanga mnaenda na lipi kwa wakati gani. Na nilikuwa nimepanga leo niwape dozi ya miezi miwili, lakini nikagundua memory card tulizokuja nazo ni nitaka niongee leo miezi miwili, siongei, yani mnakata tu vipande. Tulipanga tuwe na uwezeshwaji ambao haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Aliona watengeneza maudhui wakifanya kazi nzuri, lakini katika mazingira sio rafiki. Manake pia aligundua vitendea kazi hawana. Kwa mapenzi yale yale ambayo Daktari Samia nayo, na anatambua kwamba sasa hivi kwenye kipindi hiki cha karne ya 21 teknolojia ndio imechukua nafasi yake. Tuelekeza kutenga bilioni 2 ili kuhakikisha kwamba watengeneza maudhui wanapata hizo fedha zinawawezesha kutengeneza maudhui yanayowapatia kipato, na si tu kipato, yanawawezesha pia kutengeneza ajira za watu wengine. Na tukakubaliana kwamba watu wajisajili mpaka tarehe 15, na leo tarehe 16, maana yake jana tarehe 15 ndio ilikuwa nini? Ilikuwa mwisho. Taarifa hizo zinakusanywa kutoka kwenye mikoa yote, na wengi zaidi walijisajili kupitia kwenye njia ya mtandao. Maelekezo yangu kwenye wizara, tukamilishe mchakato mwezi huu, kuanzia mwezi wa 3 tarehe 1 watu waanze kuchukua fedha zao waende wakatengeneza maudhui ya kujenga uchumi wao, lakini pia ikiwa ni sehemu ya burudani. Mimi nimeangalia leo kituko kimoja, nimecheka sana kiasi kwamba nikaona mbili mbili hivi, Bakola alifikiria nini? Yaani fikiria mtu anaitwa kwamba mkeo yuko na mtu, alafu jamaa anakimbia kwenda kumuona mke wake, twende, mbona upokee simu, mkeo yuko na mtu. Wamekimbia kufika kwenye eneo la tukio, anamkuta Ambia sio unaona mkeo yuko na mtu yule. Afu jamaa sasa hapana, yule mume wake. Sasa jamaa anauliza, kwani wewe ni nani sasa? Kwa hiyo kumbe kuna stori zingine zinaweza kutengeneza maudhui ya watu wakafurahi, wakaongeza siku. Unajua unapofurahi pia siku zinafanya nini? Zinaongezeka. Kwa hiyo ningetamani sana vijana wote ambao wameshajisajili, na tulitaka wajisajili wale waliosajiliwa na ambao hawajasajiliwa, ili kwenye mchakato wa kuwatambua basi tutengeneze fursa kwa wote, na fursa kwa wote zinaweza kutusaidia na kutuwezesha. Lakini sambamba na hivyo, kwenye wizara yetu Daktari Samia Suluhu Hassan katupatia bilioni 20 katika mgao wa bilioni 200. Si kama mnaelewa hapo. Yaani kwenye mgao wa bilioni 200 Daktari Samia katoa bilioni 20 kwa wizara yetu ya Habari, Michezo, Sanaa na Utamaduni. Kuna watu wakasema tu bilioni 2 kapewa Makonda. 20. Kwa hiyo unasema na bilioni 2 umepunguza ni 20, ongeza sifuri nyingine pale. Sababu watu wanapenda sana kupunguza punguza vitu. Yaani unakuta kitu kikubwa alafu anataka kama juzi umeona wamepunguza tena. Msafara wetu kwa magari 16 wamepunguza na gari moja. Sasa yalikuwa 16 sio moja. Kwa mimi sipendi kupunguza punguza, twende katika ukubwa wake. Kwa hiyo sio bilioni 2, ni bilioni 20. Na katika bilioni 20 tumepewa mgawanyo. Ndio maana ndani yake tukapata zile bilioni 2 kwa ajili ya content creator, lakini pia ziko kwenye upande wa mziki, ziko kwenye upande wa filamu, ziko kwenye kategori mbalimbali. Kwa hiyo katibu mkuu ataainisha makundi yote ambayo yanakwenda kupokea fedha kutoka kwetu, alafu pia wajiandae. Na wakati tunaongea hivyo, tayari Daktari Samia ameshatoa bilioni 10 ambazo zimetoka. Hizi 10 ni nje ya zile 20. Sasa nikiongea hivi kuna watu wanachanganyikiwa. Maana ukijumlisha zitakuwa 30 basi. Bilioni zingine ngapi? 10. Hizi bilioni 10 zimeshatoka na wamekopeshwa watu mbalimbali. Na mimi nawaomba wale ambao mnapata mkopo kutoka kwenye mfuko wa Daktari Samia Suluhu Hassan, sio dhambi kusema tunamshukuru Rais kwa kutuwezesha na biashara zetu zinaenda vizuri. Unajua wakati mwingine mkikaa kimya inaonekana kuna wajanja wamepiga hizi pesa. Mara mwisho huko msanii mmoja akapata almost karibia milioni 200. Milioni 220. Sio dhambi kusema nashukuru, kwa sababu mkopo wenyewe ule una na nawaambieni mtu anayekopa chini ya milioni 15 hana chochote cha kuwekeza. Yaani unajua kuna ile mikopo mingine inabidi mpaka uweke hiki uweke hiki, lakini below 15 milioni huweki collateral yoyote. Unaona Rais anavyotengeneza mazingira mazuri. Kwa mimi niwaombe pia wala ambao mnapata hizi fedha, sio dhambi kumtaja tajiri. Wewe unakopeshwa mpaka milioni 220 kweli, na masharti yenyewe nini? Ni nafuu. Hata ushukuru kwa yule aliyekuwezesha. Watu wanakuona tuko mtaani, mpaka unahisi kama vile unafanya biashara zingine za. Waambieni bana, chanzo changu mimi ni serikali ya Daktari nani? Samia, ananiwezesha na masharti. Na ukifanya hivyo una encourage na wengine kujua kumbe inawezekana, kumbe naweza nikakopa, kumbe naweza nika. Na hizo jamani ni tofauti na zile 10% zilizotengwa kwenye kila halmashauri. Mimi kwenye halmashauri yangu tu ya jiji la Arusha, 10% tulizonazo ni bilioni 5. Halmashauri hiyo. Kwa hiyo mbona niseme pia hili kama sehemu ya kutoa ufafanuzi ya kwamba tunazo hizo fedha, na hizo fedha ni kwa ajili yenu wadau wa wizara yetu ya Habari, Michezo, Sanaa, Utamaduni. Na hivi karibuni tutaenda pia kugawa mrahaba. Kwenye ile copyright levy huwa tunachukua 1.5%, na kwenye ile 1.5% mapato yanayopatikana 60% yanatakiwa kurudi kwako. Kwa mfano wewe msanii unayefanya kazi ya sanaa, mwimbaji, hata mnazoona zile wakileta CD, wakileta flash zile, kuna percent pale inakatwa kwa sababu ile inatumika kuhamisha kazi zako, na zile kazi zako zinapohamishwa kuna pesa fulani unaipoteza. Kwa hiyo serikali imetengeneza utaratibu wa kuchukua 1.5%, alafu ikishajumlisha mapato yote yale, msanii wa aina yoyote ile kwa mujibu wa kazi zake zinavyouzwa, naye anapewa 60% ya yale mapato. Hivi tunavyoongea tuna zaidi ya bilioni 1 point ambazo zimepatikana kutokana na hiyo, na 60% almost karibia milioni 900 hivi ambazo zenyewe tunazifanyia mchakato tuje tuwagawie kama sehemu ya mrahaba Kwa nyinyi ambao mnafanya kazi zenu za sanaa. Sasa angalia mazingira ambayo rais anawatengeneza. Anajenga uwanja, tengeneza barabara za kwenda, anajenga diplomasia kuhakikisha kwamba mataifa yanayoona Tanzania ni sehemu salama na bora kuja kufanya shughuli zao. Anatafuta kocha, anamlipa mshahara. Tena mtu kama Gamondi mshahara wake sio mchezo. Unajua rangi nyeupe pia na maisha yao. Alafu ukichukua hapo anaweka tena bilioni 2 kwa ajili ya content creator, anaweka tena bilioni 10 kwa ajili ya watu wanaokopa kwenye bodi ya filamu, anaweka bilioni 20 kuhakikisha kwamba kila msanii anapata. Bado anatujengea studio ya bilioni 150. Kuna arena ya bilioni 300. Yaani ukiniona mimi waza hela tu. Kama ulikuwa unafikiri mnawaza mambo ya michezo michezo, a. Yaani ukiona hii wizara waza pesa tu. Na nakuhakikishia ndugu zanguni, mwaka 2026 mpaka 27 tutawanyoosha na mnyooko wa lula kuhakikisha kwamba kila mtu anatamani kuhamia kwenye wizara yetu, kwa sababu kama ni hela ni huku, kama watu wanaovaa vizuri itakuwa ni huku, kama watu wanao huku, yani ni huku tu. Na Mheshimiwa Katibu Mkuu, kama ikiwezekana tuweke utaratibu pia waandishi wetu wa habari wakija posho zao ziwe nene nene, kutofautisha kwamba ukiitwa wizara yetu, ukiitwa na kwingine maisha yakoje. Sababu si unajua, ngoja niwaambie wanahabari, wizara yetu ina kitu kinaitwa sport diplomacy. Hivi tunavyoongea, michezo hasa mchezo wa mpira una watazamaji au follower wasiopungua bilioni 5 duniani, ni namba 1, wasiopungua bilioni ngapi? 5. Angalia tu Morocco imetengeneza uchumi kiasi gani. Fikiria Morocco imetajwa mara ngapi kuanzia maandalizi ya AFCON mpaka leo hii. Manake tukifanya vizuri, Tanzania itakuwa kwenye ramani na itafungua fursa si tu za michezo, hata fursa za utalii pia. Itafungua fursa za ajira, itaongeza uchumi wetu na itabadilisha maisha ya kila Mtanzania. Kwa hiyo niombe sana wanahabari, tushikamane na Watanzania, timu yao ya taifa ndio timu kiboko. Nimwambia juzi Rais Karia, sasa kwa sababu wewe uko chini ya BMT, BMT niwaambia wafanye mchakato haraka tupate jezi za kisasa zinazofanana na wajanja wa nchi yetu ya Tanzania. Jezi ambayo mtu atafeel proud kuivaa akiingia ofisini. Nataka tuwe na tracksuit ambazo hata sisi watu wa Arusha mazingira yetu ya baridi, yale makoti ambayo yanatambulisha. Na ikiwezekana mwezi wa 7 tutamwomba Daktari Samia Suluhu Hassan atuzindulie uzi wetu, afu tuingie nao mtaani kuhakikisha kwamba timu hii si tu kwamba tunaunganishwa na dhamira zetu, mpaka mavazi yetu. Ukienda kwenye nchi Morocco tu pale, wote tuliokwenda kule tulikuwa tunaona, unakuta mpaka mhudumu hotelini kavaa jezi ya nini? Unaenda kwenye duka unakuta mtu kavaa jezi ya timu yake ya taifa. Sasa sisi kwa sababu tumeona, nataka twende mara mbili yao, tuhakikisha kwamba nchi yetu na watu wetu tumeunganishwa, tumekuwa kitu kimoja. Jamani, nimeongea kwa kirefu na imani yale ambayo nilitamani kushare na nyinyi nimesema. Nilikuwa napitia kimemo cha katibu mkuu hapa. Hai tayari. Jamani, ndugu zanguni, baada ya kumaliza maneno hayo nadhani hakuna swali leo, si ndio?
Subscribe, comment and share Kalamu TV Online.